Gharama ya juu ya leseni ya kuandikisha vyumba vya kukodesha na muda kutoka kwa mamlaka ya udhibiti wa utalii TRA imefanya wanabiashara wengi kususia usajili wa biashara zao. Kulingana na chama cha wamiliki wa vyumba hivyo katika kaunti ya Nakuru, TRA inawataka kulipia leseni ya shilingi 27,000 bila kujali kwamba hoteli hulipa ada sawa. Vilevile, wanachama hao wameomba wamiliki wa nyumba kuwakubalia wanabiashara hao kutumia vyumba vyao kuendesha biashara hiyo ili kuwawezesha kupata leseni na kuhudumu inavyofaa. Wanasema gharama ya umiliki wa nyumba inafaa baadhi ya biashara hizo kuendeshwa bila kufuata sheria. Muungano huo wanabiashara wa vyumba hivyo vya kukodesha kwa muda katika kaunti ya Nakuru una wanachama 100.
Most landlords are yet to recognize that B&Bs are actually legitimate businesses. So you find landlords not willing to let out their houses, and you'll find such occupations being run without actually the relevant recognition that they require. So my call to the landlords is that B&Bs are legitimate businesses. With the regulations that are there, including the working that we are working together to improve, to increase sanity within this industry, that they allow us, the host, to use some of these facilities and B&Bs. And with that permission, it gives us now the freedom to actually go to the authorities and register. Remember, these authorities must come back and assess the houses. This is not easy to do if the landlords are not in the picture. But basically what I would say is if somebody is running their house without being licensed, I don't think we should call that a B&B.